Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mwanamchezo, tuweze kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, nikukaribisha nikwambie, yes, una nafasi yako hapa ya kuweza kukaa na sisi na kisha tukajadili mawili matatu kwenye kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kwenye swala zima la kimichezo. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Kama bado hujaungana na sisi, bado hujachelewa, unaweza ukabonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama kengele, bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV. Yes, bado watu wanaendelea kushikana mashati kutokana na sakata ambayo inaendelea pale Simba Sport Clubs kutokana na timu kuwa na matokeo mabaya na vitu kama hivyo. Kwa hivyo watu mbalimbali, wanasiasa, lakini pia wana michezo, lakini wanachama pia wa Simba Sport Clubs wameendelea kujitokeza na kutoa maoni ili kusudi kuweza kuweka mambo sawa, ili kusudi timu iweze kwenda mbele zaidi. Mmoja watu ambao wameweza kutoa maoni ni Hamisi Kigwangala ambaye ni mwanachama pia shabiki wa Simba Sport Club kindakindaki, yani inapokuja swala la Simba umwambii kitu chochote kile. Yes, ameweza kutoa maoni yake kwa yale ambayo yanaendelea kwa hivi sasa ndani ya Msimbazi, yani Simba Sport Clubs, au sio bana? Yes, kupitia kurasa wake wa Twitter anasema kama tajiri anaona tutamgaa sisi ana hela akaanzisha timu yake sasa. Hii ni timu ya wanachama na ndio sisi hapa, hajalipia hisa, hivyo sio mmiliki na hana haki wala nguvu ya kutoa maelekezo yoyote yale. Kisheria tumemwacha muda mrefu sana, sasa imetosha. Taasisi ya watu wengi ina misingi yake, mojawapo ni uwazi. Mambo ya Simba hayaweki wazi, eti kisa mwekezaji mara atishie kutoa mara nini. Hebu atoke hapa uone kama tutakosa mwekezaji mwingine, alafu wewe usijione una haki zaidi ya wengine kisa uchawa wa tajiri. Tulia. Anaendelea kusema hivi, pale uwanjani Mangungu anacheza namba ngapi? Maswali ya msingi ni nani ana jukumu la kusajili, nani ana jukumu la kusimamia mikataba ya maokoto, vyanzo vya maokoto vya Simba Sport Club ni vipi, maokoto yametumikaje, yale matangazo ya bidhaa za Glazer yanalipiwa ama hayalipiwi? Kama yanalipiwa basi ni kiasi gani, zinaenda wapi? Glazer kalipia hisa zake ama la? Kama kalipia hela ziko wapi? Kama amelipa, tulishauri wanunue Treasure Bonds. Je, walinunua? Kama walinunua, ile faida ya Treasure Bonds ukichanganya na pesa za wafadhili za match day na merchandise na za matangazo, basi Simba ingepaswa kuwa na kikosi cha kutisha kabisa. Jamani, mpira ni pesa, mpira ni biashara, mpira ni uchumi. Achilia mbali burudani tunayopata, pesa, biashara, uchumi huwa vina kanuni na taratibu zake. Tubadilike, tuzifuate. Yes, hilo ni andiko la Hamisi Kigwangala kwenda kwa wanasimba, lakini pia akitoa ushauri pia kwenda kwa mwekezaji ambaye ni Mo Dewji, akimtaka aweze kuwapisha, awachie timu yake kama anahisi hawezi kuendelea na uwekezaji wake ambao amekuwa akiufanya ndani ya Simba Sport Club. Bwana, hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Sisi tunahakikisha tunakusogezea habari zote kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Usisahau kubonyeza button ya subscribe, alafu tuende sawa mtu wangu. Oh yes.